Na Ustadh Ibrahim Bakonzi, naomba uende ukaulize swali. Kujenga swali ni dakika 3. Naomba tutumie dakika 3 vizuri kabisa kwa kujenga swali, muda hatuna. Ustadh Ibrahim Bakonzi, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjadala wa leo kati ya Nabiullahi Isa au Yesu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zama hizi na hapa tulipo, ni nani anayestahili kufuatwa? Swali langu litatokana na Biblia na ninataraji mjibuji atakapokuja aje ajibu swali nililomuuliza. Mathayo 15 mstari wa 24.
Naam, inasema naye akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Naam. Simama kidogo.
Tu.
Simama kidogo. Biblia inasema nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa Israeli tu. Nataka mwalimu aje aniambie hapa inasema kondoo wapotevu wa Israeli tu. Ili neno tu linamaanisha nini? Sehemu ya kwanza. Lakini Waisraeli tu, aje ajibu hii aya ni kweli? Kwanza neno tu linamaanisha nini? Alafu Waisraeli kwao, ili andiko ni la kweli? Endelea.
Kwa Waisraeli tu. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana, unisaidie. Akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia vijibwa.
Hawa vijibwa ambao wanataka kula chakula cha watoto pia aje anisaidie. Hawa vijibwa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Yaani sijui inaeleweka?
Naam.
Hili swali lina mtiririko. Ni swali moja lakini limetengenezewa viwango. Hii tu inamaanisha nini? Ili andiko lenyewe ni la kweli, lakini tatu nataka nielewe hawa watoto hawa wanaotaka kula chakula cha watoto, hivi vijibwa hawa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Msiseme nimechomekea, maana hawachelewi kusema nimetukana. Biblia ndio inasema, ile Biblia ya Afrika, vijibwa vinataka kula chakula cha watoto. Hivi vijibwa vinavyong'ang'ania chakula cha watoto ni vikina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Na hii Waisraeli tu, hii tu inamaanisha nini? Swali limeeleweka, liko clear. Nategemea mwalimu mwenye ufahamu mzuri aje ajibu hili swali kwa viwango vile vile, atiririke hatua kwa hatua, ajibu hatua zote, akishindwa atulie. Hilo ndio swali langu. Asanteni sana.
Haya, tumemsikia Ustazi Bakozi. Apewe maji kama ana maji, maana ametumia sauti ya mkwaruzo, sijui kama koo lake limepona kweli. Haya, hilo ni swali dogo katika ulimwengu wa Kikristo. Kwa hiyo nimwombe mwalimu wangu Francis Ndasha, kuwa unampelekea maji Bakozi, maana hilo koo sijui kama lina hali gani. Jibu litapatikana. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Tupungiane mkono, haleluya. Muinue Yesu hapo kwa kujibu swali hilo. Karibu mwalimu.
Kwanza kabisa swali nimelielewa, nimelisikiliza, nataka niweze kulijibu. Kwanza, kitu ya kwanza aliyeuliza swali na aliyesoma Biblia kwanza angetuweka wazi, sijui aliogopea nini. Angetuambia kwanza tafsiri ya Biblia aliyoisoma ni ipi. Kwa sababu sikilizeni, ni vizuri unaposema nimesoma Biblia tafsiri fulani, lakini ulihofia, sijui uliogopa nini. Kwanza nisaidie hiyo 15:24 Mathayo. Alafu sasa nikujibu vizuri kabisa. Yaani umeuliza swali yenye itamaliza mada ya leo kabisa. Soma tusikie. 15:24 Mathayo. Paulo. Shikilia mic, shikilia muda. Shikilia muda hiyo microphone bado.
15:24 kitabu ni cha Mathayo.
Naomba kidogo, naomba kidogo mwalimu. Kidogo, kidogo tuweke wazi. Aha, napenda ili liweke wazi. Simamisheni dakika zake. Naomba Hiyo Biblia ambayo imezungumzwa imesomwa, nafikiri kwamba alikuja kujenga hoja alisema ni Biblia ya Afrika, lakini nafikiri mwalimu hakuwa ni mwenye kuzingatia. Ni Biblia hii hapa ambayo ni Biblia ya Afrika. Kwa hiyo kama inakubalika andiko amelisoma, na kama hajalisoma basi tutoe nafasi.
Imeeleweka mwenyekiti, nimeshaelewa.
Imeeleweka eh? Haya,
Nishaelewa. Sasa isome hiyo andiko.
Inasema hivi 16:25, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi.
Biblia inasema hivi kwa kuwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Twende. Ndio. Sikutumwa. Ehe. Kwa nyumba ya Israeli.
Ya Israeli.
Sasa kwanza mimi nakubaliana na hiyo andiko. Na ndio naona, sikilizeni.
Mimi nimesoma katika tafsiri ya Union Version.
Iwe tu, hata ongeza tu. Hata ongeza tu. Sababu anataka hiyo tu. Kwanza nipe Qur'an, sikiliza.
Mwalimu, muda yako angeshikiliwa.
Naombeni kidogo, naomba muda mushikilie. Alafu msomaji naomba utulie. Wewe kazi yako ni kusoma, sawa eh? Usiingilie chochote katika uendeshaji wa mdahalo. Unapoambiwa soma, utasoma maandiko yako. Kama kusaidizana na mwalimu, mtasaidizana nyenyewe kuweza kumchomekea aya, lakini usiingilie chochote katika swala la kuendesha mdahalo. Usiongeze. Mwalimu amejenga hoja kupitia katika Biblia ya Afrika iliyosomwa ni Union Version. Kwa hiyo tunaomba kama vile ilivyokuwa ametoa aya kwa Mayunga ikatafsiriwa kwetu sisi kwa Mayunga, tunaomba na sisi hoja imejengwa katika Biblia ya Afrika isomwe Biblia ya Afrika, itafsiriwe katika Biblia ya Afrika. La, kama hamuikubali Biblia, semeni kwamba hii Biblia hatuikubali, ya uongo, tutoe swali tuingie katika awamu nyingine. Endelea mwalimu.
Kidogo tuweke sawa hapo mwalimu. Meza hapa kidogo tuweke sawa. Ningeomba walimu wangu na upande wangu mwenyekiti wa Kiislamu usizungumze. Wewe nipasie mimi nitawaonya hawa kama nilivyokupasia wewe ukawaonya upande wa kule. Tuko pamoja eh? Twende kwa utaratibu. Kwa hiyo bwana Paulo, wewe kama ulichosema usiongeze lolote, wewe soma tu, na mwalimu pia wakistopisha wewe stopisha, ili tuweke sawa. Kwa hiyo Biblia iko wapi ya Kiafrika? Iko hapo. Basi naomba hii Biblia isomwe. Hapa ni hoja za kielimu. Isomwe hiyo andiko, kazi iendelee.
Inasema
Kidogo tu. Kwanza, kitu ya kwanza, mimi nina dakika 5 za kujibu swali. Isipokuwa ni vile mnaharakisha, ningesoma hizo Biblia mbili, ningesoma. Kwa hiyo msiwe na haraka, si nina dakika 5. Na kwa sababu mmefuruga, anzisheni ianze. Nianzishieni sasa. Sasa soma 15:24 Mathayo.
hivi 10
Ndio. Kwanza anzia Union Version, alafu ende kwa Biblia ya Kiafrika.
inasema hivi katika Union Version, kwa maana sikutuma ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Ndio. Ila ayaenda kwa Biblia ya Kiafrika.
African Bible inasema kwa maana sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Ehe. Sawa eh? Sasa hiyo Biblia ya Kiafrika hiyo hiyo.
Ndio
Sasa nisomee 10:16 hiyo hiyo ya Kiafrika.
10:16 Yohana inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo hiyo ya Kiafrika bado. Ndio. Ehe. Hiyo hiyo ya Kiafrika hiyo. African Bible.
Yohana ama Mathayo mwalimu?
10:16 Yohana.
Inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema nina kondoo wengine
Inasemaje? Sasa sikiliza Na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, na hao nao
wasio wa zizi hili, nao imenipasa kuwachunga,
inawapasa kuwachunga,
watasikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja
watasikia sauti yangu, kutakuwa kundi moja. Kwa hivyo kuna kondoo wengine nje ya Israeli.
nje ya Israeli.
Sasa hawa kondoo wengine ambao ndio hawa wa Tanzania wataitwaje nao Israeli ili iwe Israeli tu? Msomaji, kwanza nisaidie Qur'ani tuliyoisoma kule mbele, ukurasa wa 16 Ahmadiyya inasemaje?
Mwalimu, inasema katika Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya, mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Twende. Mtu au watu ndio. Kwa hivyo ukishakuwa mcha Mungu unaitwaje? Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa kondoo wa Israeli ambaye, ongeza tu,
Israeli wacha Mungu, kondoo wa Israeli tu, wacha Mungu tu anawaombea.
ambaye ni wacha. Kwa hivyo Yesu hao ndiye anawaombea. Alafu akauliza hawa upo ni akina nani? Si ameuliza hivyo?
Ndio, ndio.
Si ameuliza hawa upo ni akina nani? Sasa naomba unisaidie Filipi 3 Mstari wa pili.
3:2.
Inasemaje?
Inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 3:2.
Ndio.
Biblia inasema Jihadharini na umbwa, jihadharini na watendao mabaya, Mabaya,
Inasemaje? Jihadharini na umbwa, jihadharini na watenda mabaya. Kwa hivyo watenda mabaya ndio wanaitwa nao watoto ni wacha, lakini watenda mabaya wanaitwaje?
umbwa, wacha Mungu, Umbwa.
Sasa ili uwe wewe ni mcha Mungu na uwe mtoto, unatakikana ufanyeje? Yohana 1:12.
1:12.
Sasa sasa hivi tutajua umbwa ni nani?
Bali wote, Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote wa kufanyaje? Kwa hivyo ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Ukiwa wewe hujapokea Yesu unakuwa nani?
Umbwa.
Ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Hapa watu waliompokea Yesu hao ndio watoto, wasiompokea Yesu hao ndio
umbwa.
Ninawahurumia nyie. Sasa mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu ni nani?
Nini na mimi?
Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Kwa maana naenda kuandalia mahali.
Safi.
Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo muwepo.
nanyi Kumbe Yesu alienda atakuja kutuchukua.
Atakuja kutuchukua.
Muhammad hajui vile atavaa, Wala mimi nikimfuata hajui nitafanywa.
jinsi atakavyofanywa. Utafanywaje?
Na Yesu ameenda hapo atakuja kunichukua.
Atakuja kutuchukua.
Na akili yangu nifuata mtu anasema hajui hata nitakaragwa ama nichemshwe.
Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una furaha? Raha si raha. Haya basi, nataka nimkabidhi mwenyekiti mwenza, na kabla sijamkabidhi kuna taarifa nimepata hapa kwamba andiko la Mathayo 15 mstari wa 24 halijasomwa vizuri. Msomaji wangu, kwamba umesoma nimetumwa badala umesoma ni sikutumwa badala nimetumwa, si ndio? Basi naomba jaribu kuyasoma vizuri andiko kwa andiko. No, Mwaipopo, naomba nikukemee. Wewe si mwenyekiti. Sawa, lakini naomba usiongee, ongea na sisi. Basi sawa, tumeelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri imeshakaa sawa hiyo. Kwa hiyo wasomaji wetu jitahidini kusoma kama ilivyoandikwa. Mwenyekiti mwenza.
Naendelea kusisitiza kwa wasomaji katika pande zote. Unajua katika pointi, kwa sababu gani watu wanasema hivyo? Kuna neno unaweza ukalitoa herufi moja likaja likabadilisha maana nzima. Kwa mfano, neno linaweza likawa kata. Kata ni neno ambalo kata, lakini kata lina tafsiri nyingi, limeingia pahala gani? Unaweza ukasema kata kwa maana ya kitongoji, kata kwa kata na kisu, kata kwa maana ile ya kuogea. Sasa lazima ujue limetumika wapi. Unaweza ukasema tu katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata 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 miti katika kata ya kata. Sasa zote zimetumika kata. Sasa umeiweka pahala gani? Kwa hiyo unaweza ukakosea herufi moja tu kwa tafsiri ikaleta kitu kingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasomaji kuweni makini katika hilo, msitutafutie kelele ambazo hazina sababu. Mwenyekiti.